Awali katika uchaguzi wa mwaka wa 2022 Wakenya wengi waliamini ya kwamba runinga ya Citizen TV inampendelea kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, huku wengine wakisema ya kuwa runinga hiyo inamchukia William Ruto. Lakini amini usiamini, siku ya leo mwanahabari kutoka runinga hiyo ya Citizen ameweza kutangaza live on a live TV na kuweza kumtaka Raila Odinga aweze kukubali kushindwa na amuite William Ruto kama rais wake wa tano. Je, ni nini hasa kimeweza kutokea sasa hivi? Karibu tena Mwana Simulizi Media, kama kawaida yetu bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee na taarifa hizi. Mwanahabari wa runinga Citizen TV Jamila Mohamed jioni ya jana ametoa wito kwa Rais William Ruto na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga kumaliza mizozo kati yao na kurejesha amani katika taifa hili la Kenya. Mwanahabari huyo kutoka runinga Citizen TV Jamila Mohamed ametoa wito kwa Rais William Ruto na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga kumaliza mizozo kati yao na kurejesha amani katika taifa hili, akimshauri kiongozi wa Azimio Raila kukubali kwamba alipoteza katika uchaguzi huo wa 2022 na kumtambua sasa hivi Ruto kama rais wake wa tano ili tu kuweza kusitisha maandamano na kuleta amani na kumfahamu Ruto kama rais wake wa Jamhuri hii ya Kenya, huku pia wakimuhimiza Ruto kuchukua wadhifa wake halali kama mkuu wa nchi kwa kumaliza kwanza vyama vya ushindi wa wanahisa. Kumradhi. Hata hivyo, runinga hiyo ya Citizen sasa hivi imemtaka William Ruto aweze kuchukua mamlaka yote na hata hivyo pia wakamtaka Raila Odinga aweze kukubali ya kwamba aliweza kushindwa katika uchaguzi huo na alipoteza kura hizo, na hivyo basi amtambue Ruto kama rais wake. Nikirejelea kwa lugha ya Kiswahili, Jamila Mohamed alisema hivi: waungwana, malizeni, inatosha na tunapendekeza formula rahisi. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga ampe Rais Ruto heshima yake na kutambuliwa kamili kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, na kwa Rais Ruto amalize vyama vya ushindi wa wanahisa na kuchukua nafasi yake sahihi kama rais wa Wakenya wote. Na kama unavyotazama kwenye skrini yako, hayo si maneno yangu pekee, na kuwekea ushahidi huu ambao ni chapisho kutoka kwa mtandao wa kijamii wa Citizen TV Digital, ambapo ilionyesha wazi na bayana kama unavyotazama. Jamila said, "Gentlemen, end it. All that is enough and we propose a simple formula to Azimio leader Raila Odinga grant President Ruto full recognition as the fifth president of the Republic of Kenya. As the fifth president of the Republic of Kenya, and to President Ruto and the shareholder victory parties and assume your rightful place as the president of all Kenyans." Tukumbuke katika kura za uchaguzi wa Agosti 9 mwaka wa 2022, Citizen TV iliweza kupondwa sana na wafuasi wa UDA ama wafuasi wa Ruto, wakiweza kusema ya kuwa runinga hii ina support ama inamuunga mkono Raila Amolo Odinga. Lakini sasa hivi huenda runinga hiyo imeweza kumgeuka kinara huyo wa Azimio na sasa inamtaka akubali kushindwa na kufunguka ya kuwa aliweza kushindwa kura hizo na William Ruto, na sasa wanamtaka kinara huyo wa ODM Raila Amolo Odinga aweze kumtambua Ruto kama rais wake na ampe heshima yake kama rais wa tano wa taifa hili. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi? Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi kama hizi.